Mpenzi mtazamaji, hakika Wakenya wanapoendelea kujizatiti katika shughuli hii ya kuhesabiwa almaarufu kama census, ambapo ni shughuli ambayo hufanyika baada ya miaka 10 katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba Wakenya walioko katika taifa lote la Kenya katika kaunti 47 ni kwamba wamejiandaa vilivyo ili kuweza basi kuweza kuwajibika katika shughuli hii ambao wamekuwa wanaisubiria, na ni shughuli ambayo kwa hakika serikali imeipatia kipaumbele na wakasema kwamba basi wakati wa shughuli hii itakapokuwa inaendelea hakuna Mkenya yote ambaye anaruhusiwa kuweza basi kutoka nje ya nyumba haswa masaa yale ya usiku. Kwa hivyo ni vyema waweze kukaa ndani alafu wakaweze kuhesabiwa. Kawaida shughuli hii huweza kuchukua kati ya siku 3 ama 4 hivi, lakini mwaka huu basi imeweza kuratibiwa kuweza kufanyika katika muda wa siku 3 hivi na matokeo kuweza kutolewa baada ya miezi 6 ama katika kipindi cha miezi 6. Lakini hapa basi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mimi nipo moja kwa moja katika taifa la Uingereza katika jiji kuu la London, na ni kwamba Wakenya wengi hawakuweza kuweza kusafiri kutoka mataifa mbalimbali na kuweza kurudi pale kwa sababu ya mambo ya kikazi na pia wengine basi na shughuli ama sababu tofauti tofauti. Kwa hivyo basi hapa mimi nimekuwa ninazunguka ili kuweza basi kuhakikisha kwamba naweza kuwapata baadhi ya Wakenya ambao wanaishi hapa katika mji wa London ili kuweza basi kuhojiana na wao wakati zoezi hili la census ama kuhesabiwa litakuwa linafanyika, wao watakuwa wanafanya kitu.